Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Bongo FM? Mimi naitwa Dala Mjumba Burudani, niko na Baddest mwenyewe hapa 47 kama ambavyo amekuwa akiendelea kujiita hivyo mnyama.
Wagwan.
Kama kaa.
Shwari vipi?
Hivi imekuwaje ikawa 47? Kwa nini isiwe Baddest 26, Baddest 50, imekuwa 20 47?
Ah, okay, hiyo ni kwa ajili ya I think AK47 nilikuwa najiita hivyo.
Wow.
Yes, yeah.
Bastola ile, si ndio?
Bastola bunduki.
Bunduki.
Yeah.
Kwa unyama wako unaofanya ni namna ambavyo ile bastola ilivyo.
Ndio inavyoshoot, na shoot mbali, so na mimi nafanya hivyo nyama ya kushoot mbali.
Nakubali.
Yeah.
Sawa sawa. Baddest, moja kati ya kitu ambacho nilisema nikikutana nawe nitakuuliza namna ambavyo umekuwa ukitengeneza kazi zako. Umekuwa ni mtu ambaye ukitoa mawe sauti fulani hivi watoto wa kike siku hizi wanaita sauti za kujaa. Wanakufananisha sana na Jaiva. Mapokeo kama hayo wewe ukiyasikia kwa upande wako, mashabiki zako ambao wengine wamekuwa wakisema hivyo, unachukuliaje? Ni kweli mnafanana na Jaiva au kwamba kuna namna fulani Jaiva naye amekukopi kutoka kwako? Kwa sababu watu wengi wamekufahamu wewe ndio ukafuata Jaiva, si ndio?
Yeah. Ah, amna, ni the way tu unajua makoo huwezi kuyabadilisha. Yaani kwamba mtu akiimba hawezi kusema kama kuna mtu aje kutokea na sauti yake. So unajua kwa hiyo watu wana update muda unavyozidi kuenda. Anaweza akatokea mtu mwenye sauti nyingine, anaweza akatokea mwenye nyingine, watu wakaipenda zaidi. So ni kipindi tu hiki ambacho wametokea watu ambao wanakubali bass. Umeelewa?
Ndio.
Kwa wametokea watu ambao wanakubali bass na Jaiva ana fit kwenye bass iko sawa, ila haimaanishi ni bass la mtu fulani.
Fulani, yeah.
Yes. Bass yake ana fit, ana style yake na kila kitu chake ambacho anakitumia.
Umetoka kuna flavor moja kati ya kitu ambacho uliulizwa pale kuhusiana na mahusiano wewe na Shilole na ukapinga. Unafikiri ni kwa nini watu wengi wamekuwa kufananisha kusema kwamba wewe una mahusiano na Shilole?
Yaani watu wakiona mastaa wa kiume na kike yuko karibu basi ni mahusiano. Yaani hata mkipigwa picha usiku sehemu yoyote. Yaani hata kama ulikuwa kwenye story, yani hawaamini kama kuna na urafiki kati ya yani mwanamke na msanii wa kiume. Watu waamini kama kuna na urafiki wa kawaida ambao unawezekana tu. Kawaida. Kwa hiyo watu wanakuwa wanahisi kwamba ni mahusiano na Shilole ni dada yangu ambaye namrespect na mheshimu kinoma.
Sio.
Yeah, siwezi yani siwezi, yani, unajua.
Mara mwisho umefanya kazi na S2kizzy ilikuwa lini?
Mara mwisho tumefanya kazi mpya juzi hapa.
Juzi hapo. Kuna maneno wanasema kwamba Baddest na S2kizzy hamko sawa kutokana na penzi lako ambalo lilikuwepo wewe za muda fulani na Twini. Ikoje?
Hamna, sio kweli. Sisi mimi na S2kizzy tuko poa kabisa yani hapa. Yaani poa kabisa na tuna vibe vipi?
Au sio?
Noma.
Ikitokea mtu 47 ni rafiki yako alafu akatembea na mwanamke ambaye wewe ulishawahi kuishi naye huko nyuma, hiyo inakwako ikoje?
Yaani nilishawahi kutembea naye muda mrefu. Si ndo kama sasa hivi kwani mimi sina ex?
Okay.
Sina maana kuna mtu anadate naye. Huwezi kuzuia.
Rafiki yako namaanisha.
Rafiki yangu.
Ni rafiki yako wewe mwanamke umeachana naye afa akaenda kutembea na rafiki yako na amekuwa naye kuna mahusiano.
Yeah.
Uaga feelings zinakuwaga vipi? Unaachana na mshikaji unambwaga ikoje?
Hamna, kuna mtu ameshabwaga. Yaani hapo nikishambwaga mmoja kati yao, basi maisha yanaendelea. Kwa hiyo inatakiwa bwagwe mmoja, aidha bwagwe mshikaji au bwagwe demu.
Unaamua kutokana na mazingira.
Unaamua kumbwaga kutokana na mazingira.
Mzee wangu, kazi mpya vipi? Watu wako kuna njia wanasikilizia.
Ndio imetoka mapenzi, tumetoka mapenzi na kuita mara tatu.
Mapenzi mnyama. Tupe ladha kidogo.
Eti una mpenzi hajawahi kuchiti. Yeah, umempata pateje? Na mimi namtaka aje kuniteach. Show me nampata pateje? Okay. Mapenzi, mapenzi, mapenzi na kuita mara tatu. Mapenzi, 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 acha kuvuruga watu. Yes.
Imekuwa sasa hivi ni kwamba kila mtu aga na target zake. Kwa Baddest target zake kwa hapa Bongo, wasanii ambao wanatamani siku moja aje kuua nao kazi. Unaweza kunitajia watatu.
Kwa Bongo. Mimi bana Bongo natamani kufanya kazi na msanii yoyote ambaye sijaimba naye. Natamani sana, na wish. Na wish.
Hii ni challenge naweza naomba nikupe. Na kutajia wawili utanipa mmoja. Diamond, Harmonize.
Yaani lazima nifanye nao kwa sababu sasa huwezi kuchagua mmoja, kila mtu ana ladha yake.
Mmoja hapo, hii ni challenge bwana. Kwa nini ya? Wa kwanza ambao unatamani kuwa kwanza.
Wa kwanza atakaye kubali, yaani wa kwanza atakaye kubali collab kati yao.
Yaani kwamba bana kwanza nataka huyu. Au sio?
Atakaye nikubali. Sio unajua lazima akubali mtu kwamba nakubaliana kufanya na wewe collab.
Nandy Shilole.
Shilole nimeshaimba naye, si ndio?
Tena.
Kuimba naye tena.
Mfano.
Nafanya naye.
Yupi sasa wa hapo kati yao?
Siwezi kuchagua.
Baddest.
Kwa nini nichague?
Au sio?
Siwezi kuchagua.
Jaiva Mario.
Bana wote wale mimi nikiwakuta wote naimba nao wote, kama yani wote wale nikiwakuta either Jaiva either Mario, wote naweza nikaimba nao kwa sababu hatujafanya kitu.
Yoyote yule mwenzetu.
Yeah.
Cha mwisho akamwambia shabiki yako ambaye anakutazama kupitia Bongo FM.
Cha mwisho ni kwamba tumetoa ngoma mpya inaitwa Mapenzi. Andika Baddest 47 kwenye platform yoyote unayoitumia. Baddest 47 M Lichi Mapenzi utaipata hapo. Wagwan.
Anaitwa Baddest 47 MK. Unaitwaje ile bastola?
AK47.
AK47, sije nikakosea bwana. Mimi naitwa Mjumba Burudani. Daila, naendelea kufuatilia Bongo FM ya Kidigito. Karibu.